Mtoro TV.
Muda tuliokuwa nao ni muda nyeti, muda baada al-maghrib. Bila shaka ni muda ambao kwamba nadara, ni muda ambao kwamba aziz, kwa maana muda ambao hautakiwi kuchezewa chezewa, muda wakati hauchezewi. Lakini kuna mida ambayo kwamba zaidi haitakiwi kuchezewa, yaani muda huo wewe inabidi ukae pembeni ufanye jambo la Mungu, sio ufanye jambo la maskhara, wala sio ufanye jambo la kidunia, wala sio ufanye jambo la kukufanya au la kunifanya mimi nikaghafilika, bal muda huo inatakiwa wewe ukae pembeni ufanye jambo la kimungu. Miongoni mwa hiyo mida ni baada ya maghrib, muda ambao yafalu Allahu ma yasha, Mungu anafanya wakati kama huu vile anavyotaka. Utakapojiweka ndo vile vile Mungu atakupeleka huo huo huko huko, niwalihi ma tawalla. Ukijiweka sehemu ya kheri, Mwenyezi Mungu atakuvuta kwenye kheri, kwa sababu ni muda ambao kwamba yatajalla fadluhu liarbabi, Mwenyezi Mungu anakunjua fadhila zake kwa waja wake, anajitoa baada al-maghrib, baada al-asri, baada salati subhi. Ni mida ambayo kwamba haitakiwi kuchezewa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia muda huu tukawa tupo kwenye nyumba yake takatifu kuyasikiliza maneno yake na kusikiliza maneno ya mjumbe wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ramadhani ni nuru, ndiyo maudhui yetu na ndiyo mazungumzo yetu. Mungu ajalie hii nuru irasikh, ienee katika mioyo yetu, kwa sababu lengo la nuru, nuru ikae katika nyoyo, sio nuru ikae katika viwiliwili. Nuru ikae katika moyo. Nuru ikikaa katika moyo, huyu binadamu anakuwa mutayaqin, mutafattin, anakuwa mtambuzi, anakuwa mwenye upeo, anakuwa mwenye fahamu, anakuwa mwenye kuzinduka kumjua Mungu wake. Nuru ikishakaa katika moyo. Na ndio maana miongoni mwa dua za Mtume alikuwa akiomba dua Mtume baada ya adhana, baada ya adhana ya subhi, ya asubuhi, ile dua ndefu alikuwa akisema Allahumma ja'alni nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi qalbi wa nuran fi rijli wa nuran fi yadi. Sehemu zote zinatakiwa kuwa na nuru zote, mikononi, miguuni, machoni, kwenye farji, kwenye tupu, sehemu za siri, kunatakiwa kote humo kuwe na nuru. Nuru ikishajaa humo, ndio inakuja ile nuru, inakuja inajaa katika moyo. Sasa moyo sasa unatanawar, moyo unatasafa, unasafika. Moyo ukishasafika,
Mtu anamjua Mungu wake kiuhakika. Ukishakuwa moyo msafi, mtu ndio anamjua Mungu wake kiuhakika. Swala atasali kwa bidii
na kwa upendo na kwa sababu ya kutaka fadhila za Mungu na kwa ajili ya Allah. So umefika wakati wa swala, yeye awe busy na mambo mengine, nuru bado haipo katika moyo, kwa sababu nuru ndo sababu ya kumjua Mungu. So umefika wakati wa swala, yeye yupo katika mambo ya mipira. So umefika wakati wa swala, yeye yupo katika mambo ya michezo ya kughafilika. So umefika wakati wa swala, yeye yupo katika mambo ya simu, bado nuru haijatanawar. Nuru ikishatanawar, masikio yanakuwa hayataki kusikiliza isipokuwa maneno ya Mungu au anachokiridhia Mungu. Nuru ikitanawar, macho yanakuwa hayataki kuona kitu ambacho kwamba Mungu amekiharamisha. Nuru ishatanawar kwenye macho, kitu ambacho Mungu hakipendi jicho lako unalikataza kisiangalie. Nuru ipo katika macho.
Masikio hivyo hivyo, nuru ipo katika masikio. Miguu hivyo hivyo, huwezi wewe ukatoka kwenda haraka au kumwendea haraka Muislamu mwenzako au asiyekuwa Muislamu mwenzako kwenda kumdhuru. Nuru ipo katika miguu. Mkono hivyo hivyo, hauwezi ukafanya jambo la dhulma, utajilinda na dhulma. Mkono. Kwa nini? Kwa sababu mkono nao umetanawa. Tupu, sehemu ya siri, haiwezi ikamwasi Mungu kwa sababu tupu imetanawar. Kila kiungo miongoni mwa viungo kinajizuia kisifanye mambo maovu. Nuru inakuwa imeenea katika viungo. Ikishaingia katika viungo ndio inakuja nuru inautafuta alqalb, moyo. Ukishasafika moyo, basi wewe unakuwa mambo yako yote yapo kwa Mungu na unakwenda hali ya kuwa ni kiumbe ambaye kwamba uliokuwa msafi, unalifanya jambo analoliridhia Mungu, unaliacha na unalichukia na unakerekwa na jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halipendi.
Hii ni Mtoro TV.